Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Namwomba Allah tukubalie, namwomba Allah tutakabalie, namwomba Allah kila mwenye matatizo amtatulie matatizo yake, namwomba Allah kila mwenye dhiki amfariji, namwomba Allah kila mwenye ugonjwa au mgonjwa Allah amponye kwa uwezo wake na utukufu wake. Namwomba Allah atukinge na mahasidi na wachawi na wanga wapiga ramli na wote kwa ujumla. Namwomba Allah kila mwenye ugumu ampe wepesi katika mambo yake. Namwomba Allah kila mwenye wepesi katika mambo yake amuongezee wepesi zaidi. Ndugu zangu, nataka nimkaribishe sasa ndugu Masawe aje asimamie zoezi. Lakini kabla ya kumkaribisha, Ijumaa ijayo tutakuwa tuna khutba msikiti wa Mtambani. Kwa wale wenye kuweza na wale wanaofuatilia, mashallah, Allah walipe kila la kheri ambao hawakosi. Maana duniani kuna watu wapiga mziki hata wakienda Mtwara na yeye ni mtu wa Temeke atafunga safari kumfuata. Mchezo wa mpira ulipochezwa wanaita ule kikapu cha nini kile cha dunia, eh? Ilipochezwa South Africa miaka mingapi iliyopita, kuna watu wametoka hapa kwenda kuwaona wazungu tu. Na kuna watu vile vile katika waumini, minal mu'minina rijalun, mashehe popote wanapokwenda kutoa khutba na mihadhara wao wanawafuata vile vile. Allah tujalie kama anavyotukutanisha katika nyumba zake, atukutanishe siku ya kiyama na imamu wa madai wote ambaye ni mtume wetu Muhammad. Kwa Ijumaa ijayo tutakuwa Mtambani akipenda. Leo tuna Jaafar wawili, tunaye Jaafar Mponda, lakini tunaye Jaafar Abdurrahman, na leo kasema leo msije mkamuita mchawi tu, mambo makubwa alionayo. Ndugu Masawe, njoo mkaribishe Jaafar Mponda angalau asalimie. Mashallah, kijana tanashati, handsome boy mwenye sauti nzuri kwenye Qur'ani. Kwa hiyo Masawe, hilo la kwako. Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kufanya lolote nirudie kusema kila siku naongea neno moja kwamba hutuba zetu ni darsa. Kwa nadhani kuna masuala ya ilmu ghaib, hata mtu akikuuliza bwana, je, jini anajua ilmu ghaibi? Unacho cha kumwambia. Maana wasiwasi wangu mimi Sheikh Kishki, sio mtu akitoka nje hapa akaulizwa, ehe, tupe dalili ya kwamba jini ajue elimu. Ah, Sheikh aongee bwana, soma siara. Ah, ndio lete dalili. Ah, Sheikh kiboko. Lete dalili. Sikiliza. Sheikh katoa aya moja ambayo kama tumeizingatia wote basi leo mmefaulu katika hutuba hii. Takbir. Katika sura Saba, Mungu akizungumzia kisa ya Nabillahi Suleiman na wale watumishi wake majini wakifanya kazi ya ujenzi, amesema kwamba wale majini wanasema kama tungelikuwa tuna ilmu ya ghaibu basi tusingeendelea kukaa katika adhabu hii hali ya kuwa Suleimani ashakufa. Sawa si sawa? Maki Suleimani kaegemea mti wake, hao wanaendelea kufanya nini? Sikiliza, lazima mpate pointi hapa. Wanaendelea kufanya nini? Kufanya kazi. Hivi kwa akili ya kawaida, kitambo cha mti uliotengenezwa uliwe, ule mti umetengenezwa mpaka ukaliwa na mchwa, kisha ule mti umeliwa ukadondoka, ni kitambo cha miaka mingapi? Sijui mmemuelewa shekhe. Mimi shekhe na wasiwasi sijui na watu wengine hawajakuelewa.
Yaani chukulia mfano mimi nimekaa hivi. Ndio Allah kishanichukua. Unaona kama shehe yupo tunashindwa kuondoka bwana. Shehe yupo. Yaani ndo nasimamia ujenzi, ndo niko hivi. Ndio shakufa watu wakifaa wengine wako macho hivi, sio eh? Wewe unapiga kazi mpaka hii miguu imeanza kuliwa na nini? Na mchwa ndo mzima mzima, ndo unakuja kugundua kumbe bwana.
Hapa.
Sasa mtu kafa umeshindwa kujua majini. Unajua ghaibu hapo? Wasiwababaishe, hamna kitu.
Sijui mmeelewa jamani? Maana tu sio mnaangalia tu maneno yanazungumzwa pale katika mimbari, mtakuwa muelewi, mtakuwa mtihani. Ikiwa mlango wako tu wa mpodo, mlango wako wa mti wa nini mpilipili, mlango wako wa mti sijui gani, unaweza kuliwa na mchwa miaka miwili. Unasikia tu kiche kiche, tena usiku ndio unasikia vizuri.
Nadhani mnanijua kabisa nyinyi mshaliwa nyie na mchwa. Chiki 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 usiku, si ndio? Sasa Suleimani alikaa miaka mingapi? Hao majini hao wangelikuwa wanajua elimu ya ghaibu, wangeacha kazi. Hata mimi sifanyi, sio jini tu, hata mimi mwenyewe sifanyi. Hii dalili kubwa sana hii, majini hawajui ghaibu. Yani hili mkilikamata mmefaulu leo. Ndugu zangu, sitaki kupoteza muda. Sheikh Jaafari yupo, lakini pia kuna Jaafari Mponda, mzee wa nashidi, mzee wa mashairi, atusalimie kidogo wakati Jaafar Abdurrahman akiwa anaandaa vitu vyake, maana leo kasema ataka anichinje, ana panga la kunichinja. Sasa ili panga naomba bwana kunichinja, mimi napenda kuishi, kwa hiyo tutaangalia nitaku, maanake mimi Mchaga, ima nikuwai wewe, ima uniwai mimi. Jeneza sasa unataka kutuliza tena kazi, unataka kufurahi bwana. Mambo ya jeneza sikulizana hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya,
Mimi nachinjwa.
mwajionaje na hali mabwana? Swalama. Shukran sana wallahi. Sheikh Masawi, maiki ndio leo mimi navaa sasa, na sisi watu wa Morogoro mjomba kule, hivi vitu kwetu adimu mjomba sana sana. Walillahi alhamdu, nimejisikia furaha sana kwanza kuweza kupata salatul Juma katika msikiti huu almaarufu duniani, lakini nikiwa nimemakinika kwa khutba mbili, khutba ambayo nilipata kuisikia ama ujumbe wake, bango lake, maana wenyewe wanasema bango ni kubwa, nilipata kuliona tangu kwenye mtandao, nikatia nia, sijapiga hata simu kwa Sheikh Masawe wala kwa Sheikh Nuruddin, nikasema leo khutba ya Ijumaa naenda kwenye msikiti wa vetenari. Walillahi alhamdu, nimefika nikiwa na siha njema kabisa. Kumbe mlugulu mwenzangu Jafari Abdurrahmani naye anakuja kufanya vitu vyake. Wewe imekuwa kheri kubwa sana. Watoto na nyumba zako wala hazitakufaa, magari mashamba yako hayatakusaidia, utarudi kwa Muumba wako kama ulivyozaliwa. Andaa amali zako, Mola atakupokea, ziwe mbaya au zuri, mizani utapimiwa. Kama ulifanya kheri, peponi utaingia. Usidanganywe na dunia, ndugu yangu, mimi nakuhusia. Wangapi wanaoipenda leo wamekwisha angamia. Sidanganywe na mapambo ibilisi alokupambia. Swali kabla hujaswaliwa, ndugu yangu, mimi nakuhusia. Dunia ndio inayotushughulisha mpaka tukawa na waganga wa Yombodovya. Basi tuishike khutba bwana. Sheikh Jafar uko tayari eh? Basi jamaa wametaka jeneza anqali tu. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Inna lillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh.
Mjomba subiri mjomba. Mjomba kweli Morogoro hakuna hii.
Hamna hizi mjomba.
Takbir. Takbir. Kama Morogoro hakuna inakuwa mtihani kidogo. Baka hata kuniachia maiki akaondoka na mashine yenyewe. Ndugu Waislamu, maana Jafari angeendelea kidogo hapa ingekuwa hali ishabadilika. Ya jeneza naomba urudi. Nilikuwa nawaza nishakuwa ndani. Alafu ndo ninaenda mimi naanza kuambia ninaomba lirudi. Inakuwaje? Alafu Kishki anaongoza msafara. Kwani Kishki mimi naenda anaanza kufa. Bwana.
Baba, mimi nimecheza karate miaka 8. Sasa ukae vizuri, maana utachinjwa wewe au nichinje mie.
Basi habari ndio hii.
Bwana, karibu waambie watu kwanza leo tunataka kufanya nini. Morogoro naye huyo.
Maana wanasema Morogoro kuna pande mbili. Pande Morogoro mjini, pande ya Matombo huko. Wanatoka huyo hapa. Naam, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauti ndogo. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Ijumaa imekuwa nzuri zaidi, alhamdulillah. Allah ameiongeza ladha. Lakini pamoja na hayo, niseme tu ndugu zangu, naomba Ijumaa ya leo tuipambe kwa kufanya makubwa kidogo kuliko tuliyofanya nyuma. Semeni inshallah. Ehe. Lakini pamoja na hayo niseme kitu, Sheikh Kishki kwenye maudhui kama hizi, hata Ijumaa iliyopita nilisema huwa anakuwa kama anakuwa mkali hivi. Naomba ndugu zangu msichukulie vibaya. Allah anasema kwenye Qur'ani, wataawanu 'alal birri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema na ucha Mungu. Wala taawanu 'alal ithmi wal udwan, wala msisaidiane katika mambo mabaya na uadui. Sheikh Nurdin anachokifanya ni kuwasaidia watu tusife washirikina, kwa sababu hii ndio na dhambi nambari moja ambayo mja akifa nayo Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an hausamehewi. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u wa man yushraka billahi faqad iftara ithman adhima. Aya nyingine inasema faqad dhalla dhalalan ba'ida. Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi ya kushirikishwa. Yu tayari Allah kumsamehe mtu yoyote kwa dhambi isiyokuwa hiyo, lakini atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu kwa hakika amejibunia dhambi la aina yake. Nyingine inasema kwa hakika umepotea upotovu wa mbali mno, shirki. Kwa hivyo dhambi hii kama itakemewa vizuri, watu wakaepukana na hali hizo na vishawishi vya hawa wanaoitwa wataalam, waganga mushirikina na matapeli, vishawishi vyao watu wakivijua vizuri, wakajua ramli ni kitu gani, tutapunguza idadi ya watu ambao wanawaamini watu hawa, na baadaye tutakufa hali ya kuwa hatujafanya dhambi ya shirki. Ndugu zangu, ukifa mshirikina, tutasoma hitima kwenu, tutapiga mchele kupita maelezo, na msamaha Allah akasema hakuna ukifa nawe dhambi hii. Kwa hivyo ndugu zangu, acha shekhe awe mkali, acha ongee kwa jazba, huenda ujumbe utafika katika nafsi za watu, tutapata nusura, tutakufa hali ya kuwa ni wema. Siku ya Kiyama tutakwenda kunywa supu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo, semeni amin. Waislamu ndugu zangu, tunaingia kwenye maudhui hii ya kuonyesha uongo na janja janja za waganga mushirikina. Leo nataka tumwage damu hapa msikitini. Semeni inshallah. Nimefurahi pia kuswali na huyu Mluguru hapa. Manake kwao hawa wanapiga sana ramli. Kijijini kwao alelelele, waganga kila kona kuna mganga. Uongo Jafari Mponda mjomba? Nakumbuka niliigiza naye tangazo moja pale Radio Imani zamani la Masai kapandisha jini. Maana pale kulikuwa na Jafari wawili, Jafari Abdurrahman na Jafari Mponda. Tukiingia kwenye kipindi chetu kidogo cha salamu hivi unaweza kupata ladha tofauti tofauti. Siku moja tuliigiza tangazo Masai kapandisha jini. Alafu huyu bwana yeye ndio msaidizi pale kutuliza tuliza mambo katika kwa mganga. Mimi ndio nilikuwa jini mwenyewe. Sishai kusikia hii eh? Nasema chinjia mbuzi. Chinjia mimi mbuzi, kama hapana raka chinjia mimi mbuzi. Kila siku ya Alhamisi na Ijumaa na kara hii kichwa yake.
Mimi ni jini zito sana bwana. Ndoka katika ile milima ya Oldonyo Lengai na kule kwetu Mbuguni. Sasa huyu Jafari Mponda akaingilia kati. Haya, sema haraka. Unafanya nini na kwa nini unamtesa ndugu yetu? Mimi sitaki mchezo kabisa. Chinjia haraka sana mbuzi. Kidogo akaibuka Mluguru. Unajua Mluguru na sisi tuna mtihani. Akaibuka Mluguru. Mluguru wenyewe pia alibadilisha sauti, ilikuwa mia vile vile. Lakini mjomba Fesa, ungemsikiliza huyo bwana, labda mbuzi wao kwa kuwapenda kawapenda wapa. Jamani, inahusiana hiyo? Maanake huyu bwana akamwambia, wewe sijui ni wa Kimasai na huko unakotoka kwenu kuna mbuzi kibao. Kwa nini usile kabisa mbuzi huko uje kuwataka wa huku? Lakini Mluguru alivyokuwa mtata anamtetea. Lakini mjomba Fesa, ungemsikiliza huyo bwana, labda mbuzi wa huko hakuwapenda kawapenda wa huku. We mgonjwa ni? Tuseme la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo nikiwa na huyu bwana nikimwona nasikia raha kwa sababu tumetoka mbali, tumefanya TV Imani, Radio Imani karibuni miaka 10 pamoja, mashallah. Sasa hivi tuko na Sheikh Nuruddin huku tunafanya mengine. Inshallah Mwenyezi Mungu aturehemu, tuwafanye makubwa kwa ajili ya la ilaha. Waislamu, leo naanza kuwa full. Siku ile nilikuwa sijaenea, leo nimeenea. Naanza utangulizi wa mganga. Ili mganga aonekane yuko vizuri, lazima atengeneze mazingira ya kukushawishi kifikra, uone kwamba kuna jambo la hatari ama mtaalam sasa anajiandaa kukufanyia makubwa. Miongoni mwa ushawishi huo ni mavazi. Leo mimi navaa hapa nienee kwanza ndio nianze tiba. Na leo nitatibia, baadaye nitakata kichwa. Sheikh Abdullah, jiandae. Leo ila naomba tu mtulie. Ikitokea bahati mbaya nimemkata kichwa kaenda moja kwa moja, mtulie, mniache nende zangu. Sawa sawa ndugu zangu, semeni inshallah. Mwenyewe atakuwa karizika, nyinyi fujo za nini? Anajitolea kwa ajili ya Mungu, na ikitokea anakwenda peponi, sio kwa msikitini. Anatangulia zake janna kwa mtume. We tuseme la ilaha illa Allah. Jamani, nafasi ziko, sogea sogea kidogo, wengine pia waingie. Mbona nafasi ziko? Sheikh, sogea mbele kidogo, sogea mbele. Na wenzetu pia watasimama muda mrefu, hawawezi kula raha. Tunataka tutoe vitu leo watu wafurahi hapa. Semeni inshallah. Ingia ndani Sheikh. Nafasi ziko, sogea sogea, tubanane banane kidogo, hamna corona sasa hivi. Mjomba, corona iko wapi mjomba? Hamna. Dua zimekwenda mjomba kwa Mungu. Ndugu zangu, jambo la mwanzo kabisa ambalo mganga huwa anashawishi watu waone kuna kitu anakwenda kufanyiwa ni mavazi yake. Hiki ni nini? Kitambaa gani? Cheusi. Mganga hiki huwa anavaa. Naomba na mimi nivae leo ili nikianza shughuli upate uhalisia, uende na wewe utanusurika na haya ambayo tunakwenda kuyaonyesha mbele. Semeni inshallah. Ndio navaa. Hii inaitwa kaniki. Ehe, sawa sawa. Shewe mtaalamu. Shewe unaendaga. Hii bwana inaitwa kaniki. Kaniki ni vazi ambalo kuna baadhi yetu kidogo mabahili hapa mjini, mama zao nguo hawanunulii, wananunuliaga kama hizi ili asisumbuliwe na sabuni. Hii ikiwa safi haijulikani, ikiwa chafu haijulikani. Hii inaitwa kaniki. Mganga huwa anavaa hii. Lakini kama haitoshi, anakuwa na kitambaa kingine. Naomba angalia kwa makini, tunataka tutoe somo lienee leo. Kitambaa gani hiki? Chekundu. Hiki bwana, kuna jina inaitwa Jabari au Makata. Huwa mara nyingi yeye akija ndio anavaa kitambaa hiki. Waongo. Tena muda mwingine akipandisha anakutisha kabisa, Jabari jini, Jabari uganga kazi, Jabari. Anatoa mijicho mpaka mwisho. Anakuambia Jabari jini bwana, lakini uganga kazi. Eti Jabari jini, Jabari uganga kazi, Jabari, Jabari, Jabari. Sema kweli kafika. Hao jamaa bwana wananenepa. Hela zenu wananenepa.
Hiki kitambaa nimenunua kidogo kingi sio kizuri kidogo. Yaani upana wake sio ule sahihi ambao tumeuzoea. Nilikuwa toka asubuhi nimefika vifaa nilivikosa huko Morogoro, siku nyingi sijavitumia, nikaambiwa vimeharibika haribika. Kwa hiyo nimelazimika asubuhi asubuhi nidamkie madukani Kariakoo. Lakini inshallah mambo yatakuwa sawa. Semeni inshallah. Naanza kupendeza bado? Si ndio naanza eh? Bado tulieni. Naomba nitoe hii. Juu unapiga kitambaa cheusi. Afu hapo kama ana mikwara kidogo anapiga piga mbwe. Jamaa wanafiki. Shema sana na unakaa mbali, wewe si ndo msaidizi, alafu ndo mgonjwa. Ungekuwa unanivisha visha hapa. Funga kitambaa nyuma hiki kinakaa vizuri. Hebu kaza hapa. Kaza vizuri, yes. Haya. Safi hapo. Hapo sawa. Mnasemaje? Nikitokea maeneo ya mtaani kwenu saa 11 alfajiri, unawahi kwenda adhana ya kwanza ile, afu nyumba ya kwenu inawaka taa kali, afu unamkuta sikuangalii, naangalia zangu huko, baba unatoka we mawe unarudi taa, afu mba unafunga mlango, afu ndo unaanza Allahu ahad, Allahu samad, Allahu samad. Mume wangu mwana umalize sura, acha wewe, Allahu samad, lam yalid, Allahu samad. Ah! Sura haishi kwa uoga. Una lolote kakuloga? Si umeogopa mitambaa tu hii? Hii mitambaa tu umeiogopa. Jamaa wanajua kushawishi akili zetu wewe. Umeshawishika ambako umeona huu ndio uchawi wenyewe. Bado unaendelea. Alafu mganga na vitu kama hivi. Jamani zipo hazipo huko? Hizi. Hizi bwana nazo anajipambia hizi. Huu wote ni ushawishi. Hakuna kupona kwako hapa. Kupona inategemea na ushawishi tu, umekolea vizuri ama la. Naanza kupendeza eh? Shema sawa, naomba nifunge hivi. Nataka nienee leo hii kinga. Kinga hii kama kuna mganga mtaani anataka kusumbua sumbua shughuli yangu isende sawa, nikipiga hii aniwezi. Alafu kuna Scud. Hii zinaitwa Scud. Kombola B52. Au sio hapo? Unasemaje mwanangu hapo? Unanijua hapo? Mbea we nitakuonyesha basi bwana, samahani bwana. Blow kidogo tu. Shehe naomba hivi shehe mkono. Hii saa. Hii ni kwa ajili ya kuangalia hapa mtaani nani atakuja leo, nijiandae. Alafu anakuwa na vitu kama hivi. Huu usinga huu. Na hii tunguli, ehe. Sasa hii akinusa hivi, jini anaanza kuja. Alafu huu usinga huu ukikaa pale kwake anatia maji kidogo cha, alafu anakurusha rusha cha cha. Mganga dawa zake kali kweli. Mwongo wewe. Maji tu yale. Sema kwa sababu kesha kushawishi alivyovaa, wewe unapata kitu fulani kama vile kanimwaga hivi maji nasikia mwili unafanya chi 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 chi. Haya, sasa tunaanza shughuli. Mgonjwa wetu yule yule. Naomba kile kitu kingine kiko wapi cha siku ile kile. Ngoja nianze kumtibia kwanza, alafu ndio tumkate kichwa, sawa eh? Tunakata kichwa leo. Tunataka watu muone mbinu ambazo zinafanywa na waganga hawa ili kukutoa wewe kwenye imani ya kweli, kwenye tauhidi yako maskini ya kumwamini Mola wako. Ushawishi huu unafanyika kwa asilimia kubwa sasa hivi, hasa mjini. Leo unakwenda kwa mganga, mganga amekatwa kichwa kitupu, kipo kwenye sinia na kichwa kinasema, na mwili unatikisika kama kawaida.
Na ukiogopa nakwambia usiogope, tulia wewe hapa. Mimi ndio mganga mzee uliza. Wote kina Masawe, kina Kishki, mimi ndio nimewapandisha hapa. Walikuwa chini wale. Mimi nimewapandisha. Sasa ukiangalia Sheikh Kishki kwa duniani sasa hivi kashakuwa maarufu, kumbe kapatia hapa eh. Wanatajwa huko, unafikiri hawatajwi? Wanatajwa watu wengi tu ili kupata imani kwamba kumbe da maka Masawe. Mashaallah. Sasa kichwa kinasema, kwani usiamini? Sasa leo nataka nikuonyesheni mtu anapopigwa panga mgongoni likatokea tumboni, ama tutamkata kichwa Sheikh Abdullahi nije nacho hapa mkononi na weka sawa sawa upate jibu, tuendelee. Tayari? Tayari? Kisha jumlisha sasa na idadi ya dada zako, watoto wa kike kwenye familia yenu, dada zako maana yake. Jumlisha, sio mara, jumlisha idadi ya watoto wa kike. Weka sawa sawa upate jibu. Tayari? Aliyepata jibu aniambie. Tunaanza hapa mbele. Wewe umepata ngapi? Mfanya kichwani? Huyu kaka anasema yeye kapata 57. 57 kama hesabu hii kafanya vizuri na kukosea sehemu yoyote, huyu jamaa kwenye familia yao wamezaliwa watoto 6. Simama kwanza. Nataka uthibitishe. Wamezaliwa watoto 6. Kweli si kweli? Katika hao watoto 6 midume iko 4, mademu wako wawili. Kweli si kweli? Kweli. Mwingine kule nyuma, simama. Sema kwa sauti tukusikie. Huyu bwana kapata 37. 37 kama hesabu hii kafanya vizuri na hajakosea sehemu yoyote. 37. 37 kama umefanya vizuri hesabu hii na hujakosea sehemu yoyote. Ndugu yangu, nyewe kwenye familia yenu ni maskini kama sisi. Mmezaliwa watoto 4 tu, lakini mmegawika, wanawake 4, madume 4, wawili. Wanawake wawili, wanaume wawili. Sawa? Asante. Shekhe mwenye twende. Huyu brother yeye kapata 80. Simama basi tukuone, he. Huyu kapata 80. 80 kama hesabu hii kafanya vizuri. Hajakosea. Maana hii sikosei mimi, unakosea. Nikikosea jibu umekosea wewe. Huyu bwana kwenye familia yao wamezaliwa watoto wengi sana mashallah. Wamezaliwa watoto 11. Mpemba ni? He. Bwana, kweli si kweli? Wamezaliwa 11 mashallah. Lakini katika hao 11 midume iko 6, wanawake 5. Unasemaje baba? Asante. Hiyo ikosei. Tufanye haraka tumalizie inshallah. Haya, Alhabibi hapo mwenye kofia. Na kule mwisho chague pia. Wewe mpata 27. 27 jamaa huyu kapata, kama kweli hakukosea hesabu hii kafanya vizuri hesabu yake kwenye familia yao jamaa. Pole sana brother. Mganga anakuambia pole sana kijana. Huyu jamaa kwenye familia yao wako watatu tu. Na kidume ndio chenyewe. Wanawake wawili. Haya, tunakwenda kwenye hesabu ya shekhe mwenyewe, Shekhe Nuruddin Kishki. Mashaallah. Shehe, twende. Umpata ngapi? Eh bwana, shehe wako vizuri mashallah. Shehe wako anasema wamepata, kapata 109. 109 hesabu hii Sheikh kama kafanya vizuri na hajakosea sehemu yoyote. Sheikh mashallah, kwenye familia wako wengi sana. Wamezaliwa watoto 13. Ila kwa hawa sishangai. Wenzetu wa Arabu mashallah. Mimi mwenyewe naomba Mwenyezi Mungu anijalie watoto 21. Semeni amin. Sasa hivi nina watoto 9. Mungu aniongezee nipate 21. Semeni amin. Na mwakani naongeza mke mwingine. Semeni amin. Allahu akbar. Kwa kama unaogopa kuoa, shauri yako. Mtakuwa na watoto viwili vitatu. Lazima tuwe wengi. Wako 13, lakini kwenye 13 hao midume iko 9. Mashallah. Wanawake 4. Tuseme la ilaha illa Allah. Aya, tumalizie mwisho watu wawili. Shekhe, umepata ngapi wewe? Mwisho kabisa pale.
Brother pale kapata 31. 31, hesabu hii kama kafanya vizuri huyu jamaa kwenye familia yao. Pole na wewe. Wamezaliwa watoto 7. Lakini kidume ndio chenyewe, ana nyumbani kwao ana mabinti 6. Unasemaje baba? Asante. Tumalizie mtu mmoja wa mwisho inshallah. Mwisho kabisa kule tumalizie. Wewe, eh? Sheikh anauliza hapa washaolewa wote bado? Sheikh Masawe anataka kuongeza. Anauliza washaolewa? Wewe unataka shemeji shehe, shauri yako utapata shemeji msela. Oh ya shemeji unazingua. Eti ndio shemeji yako huyo. Si mtihani, bora upate shemeji bwana. Alhabibi mko ngapi kwenye familia? Ah, umpata ngapi? Kaka amepata 69. 69, hesabu hii kama kafanya vizuri ujamaa, pia na wao kwenye familia wako wengi mashallah, alhamdulillah. Huyu bwana pia umezaliwa watoto 9. Simama basi watu, kamera inakuona huko. Katika hao midume mko 5, wanawake wako 4. Unasemaje baba? Sema tawile. Ndugu zangu, hiyo tuishie hapo. Kuna mambo mengine ya kufanya. Semeni inshallah.
Kuna mtu ambaye haamini, pengine anaweza akahisi wamepangwa pangwa hapa, atokee mwenyewe hapa. Yuko huyu hapo ndo mbishi kuliko wote.
Huyu ndo mbishi. Haya bwana mbishi, niambie. Simama, simama, simama. Huyu bwana amepata 79. 79. 70? Simama bwana, usikae mpaka tumalize. 79, hesabu hii kama kafanya vizuri huyu jamaa, na wao kwenye familia mashallah wamezaliwa watoto wengi kabisa wa kutosha, wamezaliwa watoto 10. Bwana 10 1 0. Lakini kwenye idadi hiyo wanaume wako 6, wanawake 4. Baba unasemaje? Huyo ndo mbishi kasema kakubali. Mwenyewe kasema tawile. Tuseme la ilaha illallah. Sheikh Kishki, kuna mtu anasema yeye akubali kule. Anasema pia labda mmempanga na huyo mbishi. Yuko mwisho. Yuko mwisho kule. Bwana umefanya vizuri. Asante. Anasema usikae, usikae. Anasema kapata 101. Mbona sio kweli? Haya. Katika hesabu hii kama kafanya vizuri huyu jamaa, wamezaliwa watoto 14. Huyu jamaa noma. Baba yenu kiboko kama kweli kiboko. Watoto 14 hao, 8 ni midume, 6 ndio wanawake. Baba unasemaje? Shehe kama huyu wewe shehe mwenyewe unasema tumekupanga kwa sababu tunafahamiana. Ndugu zangu, hiyo ni staili ya ramli. Mwisho nafafanua. Semeni inshallah. Tunaingia kwenye shughuli ya ndugu yetu haya, huyu bwana Abdullahi Abdurrahman Masawe. Ndugu yetu huyu, ndugu yangu mimi Jafar Abdurrahman, yeye Abdullahi Abdurrahman. Baba mmoja, mikoa tu tofauti. Haya. Sasa tunamshughulikia bwana Abdullahi, lakini tunaanza ile ya kumuingiza mti hapa kichwani, alafu ndio tumpe dawa. Leo nampa dawa hapa hapa anakunywa. Dawa ya maajabu kabisa ambayo inatibu kwa njia ya haraka. Alo wenyewe waganga, Mwenyezi Mungu anawaona. Subirini mjionee wenyewe, semeni inshallah. Abdullahi, kinachomsumbua huyu kwenye mwili wake ana mdudu shetani kapandikiziwa na jirani yake, ndio kamharibia. Ndio maana bwana Abdullahi sasa hivi anashindwa kuongeza mke wa tatu. Sasa nini tunafanya? Mganga anasema kwanza tumuingize huu mti kichwani. Angalieni kwa makini. Shukrani. Naomba vua kofia yako. Samahani babangu. Ehe. Mashehe hawapendi nywele wallahi. Kipara hiki. Enzi yetu shuleni kwa makonzi yanaingia. Mganga anasema lazima tumuingize huu mti kichwani. Ndugu zangu, huu ni mti.
Mnausikia? Ni mti. Mmesikia? Mti huu mganga anasema lazima uingizwe hapa. Na ukishaingia mti huu, ukaingia ukakaa kwenye ubavu wake wa kulia, ni sehemu ya tiba yake. Wiki ijayo aje tumtoe mti huu. Tusipomtoa anakaa wiki moja mbele, inna lillahi, tunakula mchele kwao bila kuchangia. Itima unachangiaga? Mnakula afu mnalaumu. Wadau hujaiva, umechangia nini baba? Watu mna roho mbaya. Nyama ndogo umechangia nini? Mwingine unakwenda kwenye shughuli yetu na ndizi. Subhanallah. Sasa mganga anachokifanya anasema huyu kwanza akingwe. Tunafanyaje kumkinga? Anaweka mti wake, alafu anachukua ile tunguli, ndio sasa anaanza kuongea na wazee. Haya, mfano Kiruguru. Kucha kuchele kwa mlungu kwe majalika jamuhalala wana makorolo kimbirira imvula gwegwe mkiwa disojo kili kila ugendra chibolege ni dawala gauye gwe gumdawala gola gambuli mzesi wa mligira imompa mzesi wa mligira imompa. Anafanya hivyo, akimaliza jamaa ya nyumbani kabisa mjomba hiyo. Hiyo nyumbani mbona. Akimaliza hapo mganga anachukua talasimu na usinga. Madhili kulanga madhili kusanga mwanga shilanga. Haya maneno yetu yale. Akimaliza hapo talasimu inakuwa imeandikwa ile maandishi yao ya maandishi ya ajabu ajabu. Baada ya hapo anaikunja ile talasimu kukujenga imani, kuona kwamba kweli mti huu unakwenda kuingizwa na majini na wala sio yeye mganga mwenyewe. Anafanya namna hiyo na wewe unashuhudia kwa macho yako. Akishafanya namna hiyo, ni isahau ile talasimu lenyewe sijaliandika. Hata sijui kuandika talasimu, nasema tu. Baada ya hapo anachukua sasa ule mti. Kaa vizuri, unaangalia wapi? Uoga tu. Tuingize mti huu, lakini asidhurike wala hasiharibikiwe, ndugu zake washuhudie, alafu tumchinjie kuku. Haya. Haya wazee. Anaanza. Tulia. Wazee uingie wote haraka. Ingia wote. Wazee. Tulia, ndo tiba hiyo. Subiri utatoka damu wewe. Angalia, mnaona kitoboko? Kuna tundu? Wazee wamechukua mti, umeingia umekaa ubavu wake wa kulia. Tendo hili ukifanyiwa kama hujapewa, ukweli wake ukoje? Unaliwa uliwi? Unaingizwa kwenye kufuru na ushirikina, uingizwi? Ujazwi imani hapo? Unajazwa. Subiri nikwambie moja baada ya nyingine, sema na inshallah. Sasa tumpe kwanza, tumwandalie dawa. Tumwandalie nini? Dawa. Tunafanyaje kwenye hii dawa? Naomba angalia kwa makini. Naomba nitoe hii karatasi ili isomeke vizuri. Nataka muone kwa macho, msije kusema oh, yeye Jafari muongo. Muongo mwenyewe. Kuna waganga wananifuata kwenye YouTube, he. Una lolote? Una lolote, unaharibu kazi za watu. Mungu mwenyewe hajazuia kutibiana. Mwenyewe bwana wakali. Basi mimi wakinitumia message na nyamaza kimya na waangalia, najua hao ishawafika hiyo. Ukimwona mtu analia ujumbe ushafika, sio? Hii inafungua. Mganga anasema naombeni tafutieni 300,000 haraka iwezekanavyo, huyu bwana atengenezewe dawa ili aweze kupona haraka. Kuna dawa maalum ambayo nitakuonyesheni hapa. Dawa hiyo inakwenda kuondosha uchawi wote katika mwili wake na anapona haraka kalbarki, kama vile umeme. Lakini kwanza naomba unywe walau mpaka hapa. Ongeza kidogo. Tena tena tena. Unaipungui, unaogopa? Ongeza kidogo. Basi. Baba. Baba nikaa alikuwa na kiu. Maana nilimwambia ongeza kidogo atakukomoa. Nisingewahi ingebaki robo.
Sasa mganga anachukua dawa yake, anasema hii ni dawa ya majini. Angalia hapa kuna picha ya jini. Hii ni dawa ya majini wakorofi, inaangamiza majini katika mwili wa mtu na wanakufa. Lakini nikuonyeshe namna inavyofanya kazi kwa haraka. Nafanyaje? Na kuonyesha kwa macho kwanza, ili ukajiandae wiki ijayo mlete 300,000 hapa nimpe mgonjwa wenu dawa hii. Sasa hivi hawezi kupata, na kuonyesheni tu. Ehe, anafungua alafu anamimina. Angalia kwa makini jinsi inavyokwenda kula maradhi ya ujamaa wenu. Hatari sana. Aya wazee, madhili kulanda madhili kusanga mwanga shilanga, taratibu basi. Tunamuonyesha tu kijana asije akahadaika, asije akaenda kwa wataalamu wengine. Tunataka aje hapa hapa kwetu. Sisi ndio kila kitu. Haraka sana inakwenda kusafisha mwili wake. Majini yanaondoka, uchawi unakufa, anabaki kuwa salama. Sijui nyinyi mnaona huko? Hii hali ndio ilikuwa mwanzo hii? Eh? Sasa mnasemaje? Mnaleta hela mleti? Ya kumtibia ndugu yenu mnaleta mleti? Kiko kizibo kile. Do. Ah, kweli. Haya. Kwa hiyo hii dawa hii mkija kwa mgonjwa huyu nitakutengenezeeni. Lakini ikiingia kwenye mwili wake itaenda kuondosha ule uchawi wote kama ilivyotoharika na kusafika soda ambayo mmekuja nayo wenyewe. Ni dawa kiboko. Hatari hiyo. Wanakuwa pembeni namna hii, wanasema mkajiandae mje tumnusuru huyu kijana. Mnaleta mleti? Mnaleta. Sasa zoezi linalokuja hivi sasa, kabla ya kuwatafsiria, naomba kwa sababu ya muda, tulifanye zoezi la kumkata kichwa mara moja, maana wengi ndio mnasubiria, sio? Si ndio? Si ndio? Utaki wewe. Wanaosema tumkate kichwa na wote washuhudie kichwa kinaongea, ama tumpige panga tumboni litokee. Unashawishi watu wakatae. Wanaosema tumpige panga kichwani leo damu imwagike kwa njia ya maajabu, mkono juu. Mpaka Sheikh Kishki tuseme la ilaha illa Allah. Basi nilikuwa na kuombeni ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ni jambo la hatari. Kuna watu humo wana pressure na vitu vingine. Naomba dakika mbili nitoke naye huyu bwana, ende hapo nje tu. Huyu bwana mimi anasumbuaga nikiwa naye. Anasema sasa pressure yenyewe akiwa nayo mgonjwa itakuwaje? Ndio ina lillahi. Na kuombeni ndugu zangu Waislamu, dakika 5 tu nije na kichwa hapa mkono, lakini nitamwomba yule kijana yule mwingine yule, yeye ndio atashika mkono wa marehemu. Atashika mkono wa marehemu. Sheikh Yahya, nakuomba tafadhali, mlango wa nyuma huko kuna jambo tukalifanya mara moja, unisaidie, manake anaweza akatetemeka akaogopa. Utanisaidia kumshika ili asisumbue. Ehe. Kwa nilikuwa naomba inshallah ana kazi eh? Basi naomba Sheikh twenze wote. We. Huyu ndio anafaa. Eh bwana, huyu shekhe analeta historia ya Nabii Ibrahimu na Ismaili eh? Anatuletea kondoo, hatutaki kondoo, tunataka mtu. Kwa nilikuwa naomba niachie mic kidogo hapa kwa Sheikh. Ana wengine? Ipo. Kwa ninayo tu. Ah, sasa haifai kwenda nayo, nitaangusha. Kwa sababu damu zitakuwa nyingi sana. Wakati nakuchinja damu zitakuwa nyingi. Tutamtoa sasa hivi. Kipindi kitapigwa panga tunafanya vitu vingine, tunatoa tafsiri. Hakuna wasiwasi. Afi.
Naomba ungekuwa unaongea hapa kidogo angalau papate utulivu. Umeliona panga? Panga mmeliona?
Hebu kama kuna mtu anayo Kishki Online TV hapa, mnaniona hapa nimesimama kwenye YouTube. Wataalamu wako hapa wanarusha live kabisa. Kama unayo unaweza kaona moja kwa moja. Kuna mtu anaonekana huyu, najiona wenyewe na mimi mwenyewe hapa nashikashika simu hivi. Kwa hiyo nilikuwa naangalia kwamba inaruka live. Ndugu zangu, tunachokifanya hapa sisi leo ni jambo la kitauhidi. Mimi najua siku hizi adui ya Muislamu ni nani? Anayempinga Muislamu siku hizi nani? Anayemkwaza Muislamu siku hizi nani? Muislamu. Najua wapo watakaotokea, oh, haikuthibiti, mlichokifanya sio sahihi. Sisi hapa hatufanyi ushirikina, bali tunawasaidia umma baada ya kuwaelimisha kupitia katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukawasomea aya kadhaa, hadithi kadhaa, kwa nini wapiga ramli wakati mwingine wanapatia. Tukija sasa baada ya khutba kuisha, kuja kukuonyesheni mengine wala sio ramli, mengine wala sio uganga, ni usanii tu wa kibongo. Sawa jamani? Maana mbongo popote pale anaweza akaishi. Na ndio maana wabongo tukiendaga Uganda, Burundi, Rwanda, Kenya, tukakamatwa na askari. Askari akishajua ile Mtanzania kwamba funga mdomo, hakuna kuongea, tutajuana wewe kwa polisi, mimi usinisemeshe, kwa sababu unaweza kumuuza pale pale na akakuachia. Kwa hiyo mengine ni mambo ya kibongo tu, na ndio maana huyu bwana Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, Sheikh Jafar anatokea Singida kwa mara ya pili. Sasa hivi kahamia Singida kidawa. Tunamleta aje atuonyeshe. Kwa hiyo akitokea mtu akapinga, si haitupi tabu. Da'i alqafilata tasiru walkilabu tambah. Msafara utakuwa unasonga mbele na mambo yetu yanaendelea kuwa mazuri. Na muda wa kuwa na haya pia ni katika mafundisho kwa vitendo, ama sio ndugu zangu? Kwa mfano mashekhe walioulizwa maswali wakapatia kwamba mko wangapi, mko wangapi nyumbani wako, hebu wasimame. Mimi alisema tuko wangapi jumla? 13. Wa kiume wangapi? Wa kike wangapi? Kapatia. Unaweza kusema mimi rafiki yangu nilimwambia, shekhe wewe rafiki yako shekhe mlikubaliana? Alisemaje kuhusu wewe? Mko wangapi nyie? Wa kike wangapi? Wa kiume wangapi? Umeona hiyo shekhe na wewe? Tulipanga si hayo? Maana mimi mwenyewe siyajui hayo. Aliwahi kutufanyia miaka mingapi iliyopita nishasahau, lakini katika vitu ambavyo vimenigonga kichwa ni hiki. Yaani kwa kushika simu tunajua tuko wangapi. Na siku hizi nani ramli ziko nyingi ama sio? Kwa hiyo amepatia. Shehe wangu hapa ukae na shima wawili. Shehe wangu hapo na wewe mko watatu. Kweli. Wa kiume uko peke yako. Shehe wangu naye maana huyu asingeuliza huyu angetoa akasema wewe Kishki yule Mzaramo Temeke yule kati cha ujanja ujanja na rafiki yake tu. Mwenyewe mko wangapi shehe? Mko 10. Wanaume 6, wanawake 4. Kapatia. Shehe kule mko wangapi? Hata sie mmetupita nyehe. Wa kike wangapi, wa kiume wangapi? Umeona wanaume 8, wa kike 7. Sasa kaa shekhe. Sasa haya mambo ndo mtu anakufanyia. Unamtaja tu hebu andike hiki hiki na kwamba mko kadhaa. Hujamchukulia ndo Mungu mtu huyo.
Hujumwamini huyo mtu? Tutakuja kupewa tafsiri yake inshallah. Na kwa wale waliokuwa Ijumaa iliyopita pia mmeona sisi tumeingia vita na nani? Simemsikia shehe mwenyewe kwenye YouTube yake anatumiwa message. Na hawa wale ambao ni wa kweli hasa ambao yani tuseme si wasanii bali wanafanya kweli shirki, wale unafikiri wataacha kututesti? Watatutesti tu. Na mimi nasema hivi, tangia niingie vita huu mwezi washanitesti sana. Na mimi namwambia Mwenyezi Mungu kila siku niache hivi hivi, kwa sababu ukinidondosha tu waumini wote wanaamini kwa maganga kiboko, kimbelembele kishki wamemnani. Sasa ili usiwape nguvu wa jamaa, we ni bebe hivyo hivyo Mwenyezi Mungu. Mnamkumbuka babu wa Loliondo? Katika mashekhe ambaye alimpiga kwelikweli alikuwa nani? Mimi nilimpiga. Na kuna watu wakasema, oh, babu haombi, haombei, anakupa tu nani, hana masharti. Tukaweka na vitu babu anavyoombea maji yake la asubuhi. Babu, kwa taarifa yako, mimi alinipa mwezi mmoja. Babu ile video ilimfikia akasema nampa mwezi mmoja. Watu wakasema Kishki kashaisha. Babu kiboko dunia nzima inamfungia safari. Kaisha. Nikasema ya Rabbi, wewe unajua mimi na mapungufu yangu, mwanadamu hajakamilika. Lakini nilichokifanya kama kinakufurahisha, nipe umri ubabu aumbuke. Inaweza kama imefika siku zako Sheikh ukadondoka kweli kweli. Watu kumwachia msala wanaamini babu kiboko. Hakuna kiboko hapa, kiboko ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, alafu ule mwezi ukamgeukia yeye mwenyewe, watu wakaanza kufanya nini? Kupotea. Dawa yake sio imefanya nini mpaka leo, kila siku anasema atarudi, atarudi, atarudi mpaka leo. Babu miguu juu, imebakia historia tu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Dhambi nambari moja akasema dhambi gani? Shirki. Na katika hadithi akaulizwa ayu dhambi inda Allahi a'zam, dhambi gani nzito kweli kweli mbele ya Allah? Alisema nini? Al-ishraku billah, kumshirikisha Allah. Shirki mnajua Waislamu manake. Mfano tu mimi nitoe, Shehe njoo, simu yako imependeza. Hii cover mashallah imependeza simu hii. Kaa hapa. Hii simu ya nani? Wewe unaitwa nani? Ibrahim Twaha. Hii simu yako. Mimi nasema hii sio yako peke yako, wewe na Sheikh Jafari Mponda. Hii ni ushirika wewe na huyu, sio ya kwako. Itakuuma ikumi. Kwa nini ikumi? Umetoa hela yako ndo chako mwenyewe. Vipi umuingize na mshirika mwingine wakati changu? Si ndio Waislamu? Ndio maana tunasema Allah ni mmoja. Mipango yote anapanga yeye. Kama kuomba anastahiki kuombwa nani? Yeye. Kama kutegemea anastahiki kutegemewa nani? Yeye. Kama kutakwa msaada anastahiki kutakwa msaada nani? Yeye. Kama kuogopwa anastahiki kuogopwa nani? Yeye. Sasa wewe ukimpa na mwingine hujamudhi Allah. Ikiwa huyu tu hapa kashapaniki, hela nimetoa mimi hapa. Simu yangu tena inaonekana iPhone hii, mashallah. 20. Haya. Mfano mwingine tu, mtoto wa kwako. Afu anakuja mtu asema, babake wa kweli siwe, babake ni mwingine. Inauma yumi. Kwa nini? Wewe unasema ni kazi yangu mwenyewe, si ndio maana? Zao langu mwenyewe, ama sio? Basi kama inavyouma wewe ukishirikishwa, kama ni kiwanja chako unakuja kudhulumiwa, anaingia mtu mwingine kwenye mpaka wako, inakuwa ni mshike mshike, unakasirika, nini ni kiwanja changu peke yangu. Unakuja na hati zako. Ukiambiwa nyumba hii si yako, unakuja juu. Hutaki wewe kushare na mtu, si ndio maana yake? Vipi unakubali Allah ashare na mtu? Hivi ndivyo shirki inavyouma na ilivyokuwa ni kubwa sana mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume akaulizwa dhambi gani nzito mbele Allah, akasema ni kumjalia Allah mfano ili hali aliyekuumba ni yeye peke yake. Kisha akaulizwa thumma ay, kisha ni dhambi gani inayofuatia kwa ukubwa na kwa uzito? Anasema an yadaa ar-rajulu fi rahimin nutfatan fi rahimin la yahillu lahu, Ni mtu kumimina manii yake katika kizazi ambacho sio halali yake. Maana yake nini? Kuzini. Kwa hiyo zina anashika nambari ngapi? Nambari ngapi? Na hili ni gonjwa letu sisi. Tuambiane ukweli. Mpaka mashekhe, mpaka maimamu shekhe. Mtu ana uzuri wote shekhe, huku chini huku hatari. Sasa bado ikiwa oho shekhe, inna lillahi, tushamkosa Sheikh Jafari. Ya Rabbi wape uhai wasife, tuseme amin. Wakija kufa hawa ya Rabbi ndio wengine wataamini waganga wamekasirika. Sheikh Masawe yuko wapi bwana? Sasa shehe mie hapo tena naishia hapa. Sheikh Masawe, njoo bwana, wewe ndo msaidizi. Mimi ni mwenyeji tu nimemkaribisha huyu.
Naam, ndugu zangu Waislamu, nadhani hali halisi mnaiona. Nilijaribu kumchukua huyu Mchaga tukamkate kichwa ama tumtumbukize panga mgongoni litokee tumboni, lakini mbishi kwelikweli. Alivyoona kwamba linaingia kweli akasema, ah, bwana Jafari hapana bwana. So, kwa hiyo nikamwomba yeye anikate mimi inshallah. Kwa ndugu zangu hapa mnaponiona naumia sana, lakini kwa sababu tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu tunakuwa hatuna namna, lazima tufanye. Na nitawatafsiria vipi panga linaweza likamwingia mtu katika mwili na akaendelea kuwa hai. Semeni inshallah. Hii ni ilmu tunaitoa kwa walimwengu wote kwa ujumla kupitia membari ya vetenari chini ya usimamizi mkuu wa Sheikh Nuruddin Kishki. Mashallah, tumejitoa muhanga kubeba haya majukumu, kubeba lawama ya waganga mushirikina na matapeli, lakini tufikishe elimu kiusahihi ili watu kuwapuuza watu hao na kurejea katika la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, hivi ndivyo wanavyofanya waganga. Unaweza ukamkuta mganga yuko katika hali kama hii, kwa hivyo utakuwa na hofu, alafu utaamini kwamba kweli atakusaidia. Sasa nini kimefanyika? Naomba kuweni makini, muangalie haya kwa sababu panga linaniuma sana hapa, siwezi kutumia muda mrefu, kichwa kinaniuma sana, hatuwezi kuongea kwa muda mrefu sana. Wengine hawaamini. Naomba kibuyu nishikie. Shika vizuri, usawa, wewe shika, si damu ya mtu tu. Wengine wanaweza kusema lile panga bwana halijaingia. Inawezekana vipi mtu panga liingie? Jamani, ile panga limeingia. Tuseme la ilaha illa Allah. Mmeona eh? Panga limefanyaje? Jamaa anakimbia yule. Tulieni ndugu zangu Waislamu, acheni uoga basi. Nyie mtachinja kweli hata Maka nyie mkienda. Naomba nikupeni tafsiri ndugu zangu. Hivyo tingisha tasheka geuka pembeni. Huyu. Watu wanasemaje mwanangu? Ndugu zangu, naomba nikutafsirie, semeni inshallah. Hii ndiyo hali ambayo waganga wameitaka ili kuwajaza imani muamini vitu ambavyo havina uhalisia. Nyinyi wenyewe binafsi hapo tayari mmeshaamini kwa mapanga limefanyaje? Limeingia, limenikata. Sasa kama umeenda sehemu ambayo hukupewa tafsiri wala hujui uhalisia ukoje, upigwi hela? Unapigwa. Nyinyi wenyewe mshaamini. Sasa mtu anaweza kupigwa panga akaendelea kuongea? Nyinyi wenyewe mjiulize kweli, muogopeni Mungu. Hivi mimi nipigwe panga kama hivi alafu niendelee kupiga story hapa? Ha! Unajua panga we? Wizi mtupu. Naomba nikutafsiri, nisemeni inshallah. Wizi. Shekish kijiandae, watakupigia simu na wewe.
Shehe, tunaona unaingilia ingilia anga zetu. Waambie nguo na anga duniani hapa. Ndugu zangu Waislamu, naomba niwatafsirie, semeni inshallah. Haya, jambo la kwanza, begi liko wapi? Huyu bwana tulimuingiza mti. Naomba niwatafsirie mara moja, msije mkaondoka bila tafsiri. Nimeambiwa na mafundi mitambo nitumie dakika chache kidogo kwa sababu ya vifaa ambavyo wanafanyia kazi inshallah. Ehe, acha tu. Pole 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 shehe. Shehe kaliogopa afu na kanimchome kweli. Nashangaa. Naomba nani? Ule mfuko mwekundu to.
Yule msaidizi wetu naye yule kakimbia.
Nyanyua mfuko mwekundu kama ulivyo. Ehe. Sheikh Abdullahi, ndugu zangu, jambo la mwanzo tulimuingiza mti kichwani. Naomba uangalie kwa makini. Mganga anaposema kwamba anataka kumuingiza mti kichwani, mbona leo linauma sana. Kichwani? Naam? Anshikie basi inshallah. Anaposema sasa tunamuingiza mti kichwani, haya wazee, ule original kauacha kwenye mfuko. Naeleweka hapo? Ule mti wa karatasi kautengeneza kwa box. Hii ni Manila. Mimi nimetengeneza Manila asubuhi. Nilimpigia Sheikh Kishki hapa. Bwana, mimi natengeneza mti hapa, niko kwa sahihi Mkariakoo. Bwana, na rangi yangu black iko kwenye begi huu. Nikatengeneza mti huu vizuri, nikafananisha na ule, alafu nikaupiga rangi vizuri. Ukija hapa wakati wa kuingiza na wewe unaona ni mti. Naposema haya wazee, madili kulonda, unafiki mtupu. Li gazeti li box linajikunja ndani ya talasimu. Baadaye wewe unaona mti umezama, kumbe uko hapa. Imeeleweka? Imeeleweka? Haya. Nyingine, soda imekuwa maji. Mganga anasema na kutengenezea dawa maalum. Dawa hiyo itafanya wewe upone haraka kama vile umeme. Anakuonyesha kichupa namna hii, kakitia lebo mwenyewe, hata kama lebo haihusiki. Baada hapo anamimina kwenye juice. Juisi inabadilika rangi inakuwa nyeupe. Anakuambia dawa yangu hii inakwenda kuua majini kama ulivyoona juisi imebadilika rangi. Ndugu zangu, ni utapeli na uongo wa kawaida. Nini kilichopelekea juisi hii? Nini kilichopelekea juisi rangi yake iwe nyeupe isiwe kama rangi ya awali? Ndugu zangu Waislamu, naomba mjifunze na hili, na hata wale ambao sio Waislamu, kwa sababu pia na wao wanapigwa vile vile kupitia membari ya vetenari wapate ilmu. Semeni inshallah. Nini kimefanyika? Mganga humu wanakomimina chupa hii, anaweka kitu fulani kinaitwa jiki. Jiki si mnaijua? Jiki kazi yake ni kufonza rangi rangi iliyomo mahala. Hii hata wewe nyumbani nenda kafanye, chukua juisi ya rangi ya orange kama hivi, alafu chukua jiki, mimina, inafyonzwa rangi yote, inabaki maji matupu ama rangi isiyoeleweka kama unavyoona hapa. Kwa hiyo anachotia humo ni jiki, lakini kwenye chupa zake za dawa ambazo atawauzia sio jiki, sababu akionyesha jiki si mtakufa. Huko na dawa nyingine kachemsha maji yake yani huko ya msonobali au ya mwarobaini, unaenda kunywa na huoni chochote kama vile umepona ama la. Lakini kilichofanyika hapa ni utapeli ili kuwahadaa watu. Kwa hivyo hii ni jiki iliyomiminwa humu, sio dawa yoyote. Nimeeleweka hapo? Nimeeleweka? Asante.
Kwa hiyo msije mkaeka jiki afu mkanywa.
Wewe itasafisha utumbo. Utumbo utakuwa mweupe. Haya, kingine tuliwapigia ramli kwa namba, si ndio? Ndugu zangu, zile namba zimetengenezwa kitaalamu, kifundi. Zimetengenezwa kifundi ili wewe upate kudhulumiwa mali yako. Na hizi namba watoto wa mjini, hasa Dar es Salaam hapa, waganga wa mjini wao wamezitia kwenye maneno. Yaani maneno yote mazungumzo yao wameweka kwenye namba. Mfano, unakutana na mtu posta ama Kariakoo, bwana anakusalimia, habari yako brother. Ukimjibu salama, unasemaje? Hii ni namba 7. Naona uko fasta fasta, wapi mwanangu? Ah, mjini hapa, tusiulizane. Ukijibu karaa, hii ni 002. Samani kama nimekukera bwana, lakini lengo langu tu mji tu pamoja mjini, lakini wote tunafahamiana, tuulizane hali. Ah, basi sishakujibu niko fresh, mimi na meshe zangu. Maswali yake inafika 7. Ukijibu yote ima vizuri ima vibaya, namba ambazo kazipata anazigawa, anatoa. Baadaye akipata namba ya mwisho anazigawa pia mara moja moja, anapata mafungu 7. Mafungu yale 7, kila fungu moja atakalosema ni jino sahihi.
Bwana Abdallah, Bwana Abdullahi Masawe, siku hizi umekuwa mkali. Ha? Kumbe unanijua? Wewe si unafanya fanya miadhara huko. Juzi juzi hapa umefiwa na mkeo. Kweli mwanangu wewe nani? Hata hivyo unaona uko faster, unawahi kwa jamaa alikuahidi leo kuna mshiko kidogo, hutomkuta. Wiki sasa hivi anakuzungusha. Bwana kweli? Bwana wewe umejuaje? Wewe nani? Yaani kila atakachosema kuanzia hapo ni sahihi. Baadaye sasa ukitulia ndio unakwenda kupigwa sasa. Anakuambia brother usijali. Mimi bwana sikujui hunijui. Lakini mimi nina mahudami, nina majini. Siku kama ya leo Alhamisi wamenitaka niwe nasaidia mtu mmoja nisimfahamu. Wewe leo nyota yako imeangaza ili upate kufanikiwa. Kwa hivyo unakwenda kuwa tajiri, unakwenda kufanikiwa mambo yako. Cha msingi tu uwe tayari mwenyewe. Nitakusaidia bila senti 5. Chukua namba za simu ndio unamfuata aliko huko. Sasa huko ukimfuata kuna habari, muda hautoshi inshallah. Watu wamelia sana. Wameuza mpaka viwanja na nyumba zao. Mpaka leo wako muflis kwa staili za kutana mtu usiyemjua akakueleza habari ambazo anazijua kutoka kwako. Muda hautoshi kuelezea nini kitakukuta huko mbele. Haya. Lakini namba hizi tumefanya, mwisho tumepata jawabu. Tumepataje? Ndugu zangu, ile namba hesabu kama umefuatisha vizuri, imetengenezwa tu. Mwisho kabisa mimi napataje jibu? Mwisho wake lazima utoe 15. Ukipata 30 toa 15. Yaani hesabu kama umefuata vizuri, umezingatia ile formula inshallah, mtakwenda kurudia kwenye YouTube inshallah, kwenye channel ya Sheikh mtajifunza. Fuatisha ule formula vizuri. Mwisho wa hesabu toa 15. Ukitoa 15, hesabu utakayoipata, namba ya mwanzo wanaume, namba ya pili, na hukosei katun. Imetengenezwa kitaalamu. Ukipata 22 hesabu yako, maana yake watoto wamezaliwa hawa wanne, midume wawili, wanawake kama ulikuwa hujui. Haya, tunamalizia sehemu ya mwisho, nimpishe Sheikh apate kutawala membari yake. La mwisho ni hili panga. Ndugu zangu, je, panga hili imekuwaje? Wewe uliokuwa unaogopa hapo saizi nyumbani kwako kwenye chaneli hii ya Sheikh Nuruddin, wewe ulikuwa unaogopa, naomba uoga wako uondoshe. Haiwezekani mtu apigwe panga aendelee kuzungumza. Kilichofanyika hapa ni hiki kifuatacho. Angalia kwa makini usije ukaibiwa. Sababu bwana Jafari Mponda mjomba, utakuja kuibiwa Morogoro kule. Shauri yako. Maana Waluguru bwana na mambo yao. Inshallah. Panga limefanyaje? Angalia nalichomoa sasa. Angalia kwa makini. Kilichofanyika hapa ni uongo na utapeli mtupu. Panga hili halijaingia. Mbona kama limeingia? Mbona linauma? Panga ndugu zangu, kilichofanyika mganga, naomba ile panga. Anachokifanya mganga hili hapa. Anakuwa na mapanga mawili mganga. Panga ambalo anakuonyesheni ni hili. Naona nenda kumkata kichwa. Maneno mengi, uongo mtupu. Akienda huko akirudi, anamkuta na hali kama kumbe panga lake lile la ukweli kaliweka. Panga hili limetengenezwa na welder tu kwa mganga, kwa tuseme la ilaha illa Allah. Jamani, kama hujui unaliwa uliwi, unapigwa hela upigwi hela, chezo nini? Watu wabunifu. Hey. Sasa ili panga limechongwa tu kwenye grinder, alafu tumeenda kule nimevishwa tu na super glue chi vizuri. Hii damu hii sio damu kweli, pamoja mliogopa ndugu zangu, hii ni dhafarani uliochanganya kwenye mayai. Wasanii wengi wakitengeneza damu wanashindwa kwa sababu usiondoke, naomba ukae basi, usiondoke inshallah.
Tusubiri, tusitoke jamani, tusitoke.
Tulieni kama ilivyo, ili mradi tumalize jambo kwa pamoja. Semeni inshallah. Wanatiaga ungangano si nini ha? Damu iwe halisi. Chukua mayai, changanya na dhafarani ya kutosha, inakuwa damu halisi kabisa, kwa sababu mayai si yanaganda. Kwa dakika kadhaa tu inaganda. Lote gonga lichuruzikie lile yai lote, litikisa lichanganyike. Kama hili ni yai moja tu ndio limetoa damu kiasi hiki na chupa moja ya dhafarani. Kwa ndugu zangu Waislamu, huu ndio ukweli wa hali ilivyo. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, tufe hali ya kwetu na tauhidi, na Allah atulinde.
Tupate mwisho mwema, semeni amin. Huyu ni ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishki. Mwenyezi Mungu amjalie urafiki wetu uendelee, na inshallah siku ya kiyama na Sheikh Abdullah pamoja na nyinyi tukanywe supu na Mtume Muhammad.
Tusiondoke.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tusiondoke, tumebakiwa na dakika chache tu. Cha kwanza, ukihitaji kupata kuangalia vizuri na kurejea vizuri yale mahesabu na kila kitu, usiache kufuatilia na kusubscribe channel ya Sheikh Kishki. Imeandikwa hivyo Sheikh Kishki. Sheikh Kishki Online TV. Yote ipo, nilikuwa naiangalia live inaruka na vijana wako kudirishani wanairusha live. Ipitie vizuri, uisubscribe na uitangaze channel ili isomo Waislamu waweze kufaidika na hata wasiokuwa Waislamu. Jambo la pili, tumombe Allah kwa utukufu wake na kwa rahma zake na kwa ubingwa wake. Yeye ni bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Atulinde sisi na mlinde Sheikh Jafar. Maana leo kama ulivyosema mimbarini, kuna mingine ya kweli, waganga wapo wanaotumia majini na kuna wengine wanafanya usanii wa kibongo tu. Hapa sasa kashawaumbua. Tumombe Allah amlinde, amkinge yeye pamoja na sisi sote kwa ujumla. Mwisho wa Waislamu, nyinyi mnajua sisi hatupendi kuchangisha na hatuna mambo ya michango michango misikitini. Huyu bwana namtoa mara ya pili mimi msikitini kule Singida. Mara ya pili namtoa Singida. Sheikh Masawe, tupate mchango wa Waislamu apate nauli ya kurudi kesho kwao. Msiondoke. Fasta, wewe ili kichwa kishaonekana sana we. Tupate nauli ya kurudi. Wewe mpitie moja moja, anza na huyu. Kama hana muulize kwa mganga hujawahi kutoa. Waislamu, kama nilivyotangulia kusema kwamba siku hizi kuna baadhi ya vitu lazima tuonyeshe kwa vitendo. Hata mimi kusema kweli nilidhani kuna mtu alikimbia hapa. Si mnakumbuka eh? Kuna mtu alikimbia kuna ili bichwa hapa tena halipo tena. Na alhamdulillah watu wote wameelewa na wamefurahi. Ukimwona mtu kanuna siku ya leo, basi ndo zake hizo. Hebu Sheikh Mpondo angalie sura kwanza, nani kanuna hapa? Hamna alionuna eh? Takbir. Takbir. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة، نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة، نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah awabariki sana, na pale ambapo mmetumia muda huu basi awajalie kila la kheri. Tunaomba jamani tupate basi hata sadaka zenu. Aibu hii, mtu anatoka mbali shekhe, anatumia muda wake, gharama zake, vifaa hivi kununuliwa kama mnavyojua. Msione tabu kuwachangia mashekhe zetu. Salamu. Bora.